Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sadatul kiram, ayuha almubarakun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vifua vimejaa hofu, hofu katutia alotumba, na yeye ndiye atakayeiondosha. Tumustaghfir, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah mwenye kuwaadhib, mwenye kuwaletea mtihani mzito, halak, balaa, ikiwa wao wamo ndani ya istighfari wakimwomba msamaha. Tumwombe msamaha Allah kwa kila ibada, tusali sala za kila aina, tumwombe. Kisha kuna gonjwa hili la hofu, Allah kalitia kuturejesha kwake. Haleti mitihani yake au aya zake au ishara zake isipokuwa ni takhwifa. Kwa hiyo hofu imeingia sasa hivi, tumhofu yeye kisha turejee kwake kwa kila ibada unayoijua. Ibada nyingine kubwa kabisa ni kusoma Qur'ani. Tanzilu sakina, unashuka utulivu. Sakina tudhhibu alkhawf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wayashfi sudura qaumin mu'minin. Sasa hivi vifua vimejaa hofu, Allah atavishifu. Tutangulize iman na yaqin. Wayashfi sudura, na ndiye mwenye kuponya vifua, qaumin mu'minin, va waumini. Kwa hiyo gonjwa hili linatibiwa na Qur'an. Naqra al-Qur'an, halafu tumustaghfir sana Allah, kisha tusali sala za kila aina, maombi ya kila aina, tasbih, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kisha na kuhusia tusisahau kuwaombea madua walosibiwa na virus huyo. Mwenyezi Mungu awashifu shifaan ajila, innahum qad massahum ad-durr wa anta arhamur rahimin. Allahumma ashfihim wa'afihim wa'fu anhum ya dhal jalali wal ikram, wasturna wansurna wahfadhna min hadha alwaba ya dhal jalali wal ikram. Tujalie baada ya hofu hii na wabaa huu tuwe wenye kurejea kwako kafatan, kwa kila uliotuamuru, biidhnika wa rahmatika ya Allah. Ndugu yangu katika imani, chukua ihtiyatat wakati unatoka kwa kitu dharura. Chukua maski yako, chukua gloves zako, vaa, kisha sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Allah ndiye mwenye kuamrisha dhara lishuke na ndiye mwenye kuliondosha na kulikataza. Sasa unamuomba akulinde, na Mtume anasema mara tatu ni ulinzi mkubwa, na mara tatu usiku, yani asubuhi na usiku, ni ulinzi mkubwa wa kila balaa, atakulinda Allah subhanahu wa ta'ala. Jingine ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi, msisikilize kila habari. Mioyo itakuja kutotoka midomoni kwa hofu na presha. Tunachukua kila linaloletwa, mengi ya uongo. Tufate wizara inasema nini na serikali yetu, kisha tumwelekee Allah. Fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah. La mafar. Sasa hivi kila unakokwenda ipo korona. Kwa hiyo wapi tuende? Tuende kwa Allah, turejee kwa Allah, tustaghfir. Kila mtu anajijua kafanya nini, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu ni mwenye kujitambua fika. Turejee kwa Allah. Alquran, Alquran, Alquran shifaa lima fi sudur wa idha maridtu fahuwa yashfin. Tuna maradhi ya hofu, kabla hata watu wengine hawajasibiwa na korona, hofu inawaondosha. Alkhawfu, alkhawf. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondoshee khaufu, alete sakina fi buyutina, tusome Qur'ani, tumsabbih, tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil, tusali, tumsalie sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atatuondoshea. Kisha nakumbusha jingine, tunawashukuru kampuni za mawasiliano alitisalat, wametupa mukalamati za bure, kupigiana simu bure. Tutumie neema hii kwa kuwasiliana, japokuwa hatuwezi sasa hivi kuwatembelea wazee wetu, jamaa zetu, imekuwa kidogo kila mmoja na hofu na ndio katika taalimat na istilzamat, tukae majumbani, tukae majumbani, tupigiane simu, nyoyo zinawasiliana. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuepusha na mtihani huu na atatujalia baada ya mtihani wenye kurejea kafa tena, tutakuwa lilmuttaqina imama kwa idhini yake na rahma zake. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.